Na mtazamaji wa TD Media pamoja na Gangana TV, nipo na diwani wa kata ya Mabwepande Mheshimiwa Muhajirina Obama ambaye amehudhuria katika mapokezi ya kumpokea makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara Mheshimiwa Abdulrahman Kinana. Siku ya leo ilikuwa ni mapokezi katika ukumbi wa Diamond Jubilee na yeye alipata kuhudhuria. Basi tunataka tujue tathmini yake na maoni yake kuhusiana na mapokezi na nini matarajio yao kama wana CCM kuhusiana na yale ambayo wanategemea kutoka kwa Mheshimiwa Kinana. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Kwanza muda nianze kujitambulisha. Nianze kujitambulisha majina yangu. Kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama. Ni diwani, ni Obama pekee katika nchi ya Tanzania ambaye ni OG. Obama OG liko mmoja tu, yuko Dar es Salaam Mabwepande. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sisi wanadamu wakati mwingine ukiwa unapofanya jambo ambalo likaenda vizuri sana, basi ujue pia ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupendekezea na kutuletea mtu ambaye mimi nilikuwa sijamjua vizuri huyu mzee, lakini kwa maneno yake, wakati mwingine utamjua kiongozi jembe, kiongozi chuma kwa maneno atapokuwa anazungumza. Kuletea kiongozi chuma kwa sababu amezungumza vizuri sana, ameweza kutoa miongozo mizuri, maono mazuri, lakini pia ametuasa na kutupa moyo wana CCM kwamba sasa CCM naamini kwamba inaenda kuwa mpya zaidi. Lakini pia namshukuru pia na katibu wetu wa chama taifa Daniel Chongolo, ameweza kuongea maneno mazuri sana, maneno ambayo na ametuasa, atupa miko mingi ambayo wakati mwingine ndio sababu ya Chama cha Mapinduzi kugawanyika, kwamba fitina za kukatana bila sababu za msingi sasa hivi ziachwe, kila mmoja apambane na hali yake. Yeyote yule ambaye anaweza kuchukua fomu achukue, lakini asitokee mtu kukatwa kwa sababu ya fitina za majungu. Kwa kweli wana CCM leo tumekuja kupata sura mpya ya Chama cha Mapinduzi.
Labda kama wana CCM mtegemee nini kutoka kwa Mheshimiwa Kinana? Nakumbuka alikuwa katibu mkuu, alifanya vizuri lakini pia akaondoka akakaa pembeni. Sasa hivi amerudi tena. Kwa yale ambayo aliyafanya katika wakati upo katibu mkuu, mnatarajia atafanya makubwa zaidi akiwa kama mwenyekiti?
Huyu mzee kwanza historia yake huwa hafeli, lakini pia kulingana na maneno yake nategemea kwamba kuna makubwa zaidi yatatokea. Kwanza ameahidi uadilifu. Sehemu yoyote ambayo anasimama uadilifu hakuna kinachoweza kuharibika. Ukiona kuna sehemu kuna yumba, aidha kwenye familia, kwenye uongozi, taasisi, ujue uadilifu hakuna. Mzee Kinana ameahidi kutenda uadilifu, lakini ameahidi kujitolea kufanya kazi kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo tunategemea yajayo yanafurahisha, na tunategemea Chama cha Mapinduzi kitakuwa na kasi zaidi na hakuna mtu tena anaweza kukishika kwa kasi hii ambayo tumepata viongozi bora, viongozi wazalendo.
Wapinzani wenu wanasema CCM hamzalishi vijana kwa sasa, ndio maana mnarudisha wale wazee ambao tayari walikuwa wamesha staafu katika siasa, mnaamua kuwarudisha. Mmekosa vijana ambao wanaweza kukaa katika zile nafasi na kufanya vizuri, ndio maana mnarudisha wale ambao tayari walikuwa wamesha staafu.
Siku zote anayezungumza hapo ni mtu ambaye kafilisika kimawazo. Huwezi kumtupa mzee kwenye jamii, huwezi kumtupa mzee kwenye ukoo, huwezi kumtupa mzee kwenye uongozi, hata kama kuna vijana ambao wamesoma, kwa sababu wazee wamekuwa chumvi nyingi, wazee wana busara nyingi. Pamoja vijana tunao wazuri, lakini tunatarajia vijana wachukue busara na maarifa kutoka kwa wazee. Kwa hiyo CCM ni chama chenye mtaji wa vijana wenye busara, wenye elimu, wenye vipaji vya uongozi, lakini tunaweka wazee kwa sababu wazee ndiyo chemchemu ya busara, wazee ndiyo chemchemu ya uongozi bora. Sio kwamba CCM ina shida ya uongozi wa vijana, hapana. Ila isipokuwa ukiona hivyo wewe siku zote ukirusha jiwe, ukisikia mtu anasema hey, ujue limempata. Kwa hiyo huyo mpinzani pia kelele, ujue basi limemgusa. Hii ni kombora kwao na linaenda kuwasambaratisha.
Tutarajie labda katika mwendelezo sasa wa CCM itakuwa ya moto zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma, kwenye uongozi wa nyuma.
CCM itakuwa ni ya moto, CCM itakuwa ni tamu kwa wana CCM na Watanzania kwa ujumla, lakini CCM itakuwa ni pilipili kwa wapinzani, maana sasa inaenda kuwawasha kwa sababu sasa imejijenga imara.
Na 2025 ndo mnamsimamisha mama kama mlivyosema.
2025 anasimama mama, mama anatosha na chenchi inabaki. Na kwa kweli tunajivunia kupata kiongozi mwenye busara, mwenye huruma. Unajua Mama Samia Suluhu Hassan kwanza ni mcha Mungu sana, lakini ni mtu mwenye huruma, lakini ni mtu mwenye busara, na siku zote wanawake wameumbwa hivyo, na ndio maana wametuzaa sisi wakatulea tukakuwa tumekuwa viongozi. Lakini kibaya zaidi mama huyu amekuwa sasa mama amekuwa kiongozi. Kwa hiyo tunatarajia mama huyu tutamsimamisha tena, na kuwepo kwake yeye basi nadhani kwamba na faraja kwa Watanzania na furaha na maendeleo tele.
Asante, nikushukuru sana.
Asante ndugu mwandishi, ubarikiwe.